Mpenzi mtazamaji wa channel hii, subscriber, asante sana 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 kwa kusubscribe. Mimi nawaenzi sana. Thank you so much for subscribing to this channel. Mpenzi mtazamaji, hii ni mkusanyiko ya habari ama matukio. Baraza ya usalama ya Israel, baraza ya kijeshi usalama ya Israel wametangaza, wamepitisha kwa kauli moja ya kwamba wataichukua eneo yote ya Gaza kwa nguvu. Tayari baraza hilo limeamuru wanajeshi wa Israeli wawe tayari. Tayari wameambiwa wasanyike, imewaita waje kazini wanajeshi wote ambao kwamba walikuwa wameenda likizo warudi kazini ili waanze operation ya kuitwaa Gaza. Tayari baraza hilo limesema watafanya what in English they call it incursion, yani kuingia na mavifaru na ndege, yani kuingia na kuichukua kwa nguvu. Swali ni je, pale Gaza kuna raia wa Palestina wako pale. Je, itakuwaje ikiwa jeshi ya Israeli wataingia hapo na kuitwaa kwa nguvu? Na tayari kumbuka ya kwamba serikali ya Israeli imesitisha kuingizwa kwa usaidizi yoyote, maji, chakula, dawa, kila kitu, hakuna kuingia katika kule Gaza. Sasa hatua hii ya Israel kuingiza wanajeshi wake kule na kuichukua Gaza, je, itakuwaje kwa wale raia wa Palestina ambao kwamba wako katika hiyo sehemu ya Gaza? Je, maoni yako ni yapi? Mpenzi subscriber, bwaga komenti yako hapo. Mpenzi subscriber, Urusi imerusha makombora katika sehemu mbalimbali, eneo mbalimbali kule Ukraine. Urusi imepiga sehemu ya Zaporizhia, imepiga sehemu ya Sumy, imepiga sehemu ya Kharkiv, imepiga sehemu ya Donetsk. Runinga na habari kutoka Ukraine imeonyesha kwamba kulikuwa kuna maeneo yanateketea, watu kuumia, vitu kama hizo, uharibifu mkubwa. Urusi imesema imelenga mkusanyiko wa wanajeshi wa Ukraine. Pili, Urusi imesema wameilenga store ama sehemu ama kiwanja cha kutengeza roketi ya drones, ndege zisizo za rubani, silaha ya ndege zisizo za rubani, wamepiga area hiyo. Naye kulipiza kisasi ikajibisha, Ukraine imejibisha na kwa kuivamia sehemu ya Kursk mara nyingine, na wamesema wamepiga commanding center ama center ama kituo cha kutoa ushauri kule Kursk kule Urusi, na mashambulizi yao bado yanaendelea. Sasa hiyo ni mashambulizi ya kulipia tit for tat, mambo yanaendelea kupamba moto. Je, watusemaje kuhusiana na hiyo habari? Mimi ni The One Man Army TV. Bwaga bwaga komenti yako huko, tuone vile mambo yanavyokwenda.
Asante sana kwa wale wana subscribe. Mimi ni The One Man Army TV. Tukutane pindi habari ama tokeo linatokea. Thank you so much for subscribing.